Oh yeah, inaitwa Amplifier Clouds FM na unaisikiliza live. Mimi naitwa Frida Amani na niko hapa na Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa tatu and of course Yahaya Njenge yuko tayari.
Alright, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, right now ni time ya page namba 3 na tuko na mkali wa hizi kazi mwenyewe kutoka Kigoma, kutoka kwenye page namba 3 Yahya Njenge.
Bwana, tuko vizuri?
Mzee wangu, tuko vizuri kaka.
Bana, leo bwana mimi natamani zaidi nizungumze na tuseme sisi wafanya kazi tunaofanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Unajua kwenye kila taasisi huwa kuna wale watu ambao wanaonekana wao nafasi zao ni za juu kwenye ofisi, lakini kuna watu ambao wapo kwenye nafasi za chini kidogo.
Yeah.
Kwa maana utakuta ofisi ina security, ofisi na watu wanaofanya usafi mle ndani, ofisi na mtu ambaye kazi yake labda analeta chai na vitu vingine, na kuna wale mabosi wengine wapo kwenye nafasi za juu. Sasa leo jambo kubwa ambalo nilitamani niseme ni kuhusu zaidi kila mtu kumheshimu mwenzake katika ofisi. Kwenye ofisi kila mmoja anapaswa kumpa mwenzie hadhi, haijalishi wewe upo kwenye nafasi ya namna gani. Kwa nini nimekuja na hiyo statement? Hii statement nimeipata kutoka kwa makocha wawili wakubwa wa soka duniani, Jose Mourinho pamoja na Pep Guardiola. Kuna wakati kuna mtu ambaye wewe unaweza ukamchukulia ni mtu wa chini sana kwenye ofisi, lakini ndiye ambaye wakati mwingine anaweza akakupa msaada mkubwa katika jambo ambalo linaonekana lilikuwa gumu kwa mtu yoyote kukusaidia. Nianze na mfano wa Jose Mourinho. Jose Mourinho mwaka 2005, msimu wa mwaka 2004 2005 niseme, wakati huo akiwa kocha wa klabu ya soka ya Chelsea, katika mechi za Champions League Chelsea walifuzu kutoka hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya 16 bora, wakakutana na Barcelona, mechi mbili ambazo zilikuwa ngumu sana, lakini Chelsea wakatoboa. Sasa baada ya hizo mechi za Barcelona, Jose Mourinho alipewa adhabu ya kutotakiwa kuingia kabisa uwanjani kwenye mechi ya robo finali ambayo Chelsea walikuwa wanacheza nyumbani dhidi ya Bayern Munich. Sasa adhabu ile ikamfanya sasa yeye anatakiwa kuwa mbali na timu na mechi inatakiwa kucheza kwenye benchi anayeruhusiwa kukaa ni assistant wake ambaye alikuwa wakati huo ni Steve Clarke. Sasa Jose Mourinho bado anaamini anahitaji kutoa msaada wa maelekezo kwa wachezaji wake. Ni namna gani anawafikia wakati yeye ameshazuiliwa kabisa kuingia uwanjani? Alichokifanya Jose Mourinho mapema kabisa kabla ya muda wa mchezo ule kufika, kwa sababu mechi ni usiku, yeye mchana akaamua kwenda kuingia uwanjani pasipo kuonekana na mtu yoyote, isipokuwa waliomuona ni wale watumishi wa kawaida wa pale uwanjani. Wafanyakazi wa kawaida wakamuona, wakamruhusu mzee ingia, kwa sababu wanajua nini ambacho wanakitaka, wanajua na wao ni watumishi wa klabu ya Chelsea na yule ni kocha wa Chelsea. Kwa hiyo wanajua huyu mwalimu anachotaka kukifanya ni kwa faida ya Chelsea. Akaenda, wachezaji walivyofika wakaenda wakasikiliza instruction kutoka kwake. Sasa namna gani yeye anatoka mule wakati huo? Sasa wachezaji muda ambao wamefika ni muda ambao wale maofisa wengine wa mechi wameshafika, mashabiki wameshafika, na watu wanajua kwamba Jose Mourinho amefungiwa, hatakiwi kuwepo kabisa hata hapa uwanjani. Namna gani anatoka? Ikabidi azungumze vizuri na mtu mmoja anaitwa Stuart Bunn. Huyu Stuart Bunn yeye alikuwa kazi yake ni kuchukua zile madustbin yale ya takataka pamoja na kuchukua mavikapu yale ambayo yanakuwa na nguo chafu zilizotumika kwa ajili ya kupelekwa sehemu ambako zinakwenda kufuliwa. Sasa Jose Mourinho akamuomba yule bwana amuingize katika kikapu cha nguo chafu.
Bana.
Akajitosa Jose Mourinho kwenye kapu la nguo chafu, yule bwana akambeba begani kwake, akamtoa uwanjani pasipo mtu mwingine yoyote kutambua, lakini akaweza kuifanya kazi yake vizuri tu, katoa instruction, katoka nje ya uwanja pasipo kujulikana, na jambo likawa upande wao. Chelsea mechi hiyo walishinda magoli 4-2 nyumbani.
Wakapata kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ya Jose Mourinho, pamoja na ubosi wake wote aliokuwa nao kwenye klabu ya Chelsea kwa wakati huo, lakini alisaidiwa na mtu ambaye ni mtumishi wa kawaida sana kwenye klabu. Lakini hivyo hivyo Jose Mourinho weekend hii iliyopita hapa, kwenye mechi ya Roma na Fiorentina, Roma walionyeshwa kadi nyekundu wachezaji wao wawili, Jose Mourinho akiwa kocha wa Roma. Sasa alichokifanya Mourinho, kuna maelekezo alikuwa anahitaji amfikie golikipa wa AS Roma Rui Patricio. Maelekezo yale ilikuwa utaratibu unafahamika kwamba hakuna ofisa wa timu anayeruhusiwa kufika nyuma ya goli la aina yoyote, lazima wale wana mipaka yao kwenye benchi lao la ufundi. Jose Mourinho akamuita katika wale ball boys wanaokota mipira pale, akamuita mmoja, akamwandikia kikaratasi, akamkabidhi yule ball boy, akampelekea golikipa, akakisoma kile kikaratasi, akaelewa yale maelekezo, akayafata, na mechi pamoja na kwamba walikuwa pungufu wachezaji wawili, wakaweza kushikilia bomba, wakamaliza kwa sare hiyo mechi, sare ya goli 1-1. Lakini maelekezo aliyetumika kuyafikisha alikuwa ni ball boy, mtu ambaye unaweza ukasema ni mtu wa kawaida tu katika timu ya mpira. Kwa Pep Guardiola, yeye kwake ilikuwa ni mwaka 2022, kwa maana ya mwaka jana. Pep yeye ilikuwa baada ya mechi ya kwanza ya Atletico Madrid na Manchester City. Atletico akicheza nyumbani. Hizo ni mechi za Champions League hizo. Atletico alitoka sare ya bila goli nyumbani. Sasa anakwenda ugenini, Atletico hesabu zake anataka kujilinda ili aone namna gani anaweza kumaliza kwa sare tena pale ili waende hata kwenye mikwaju ya penalty. Sasa Pep Guardiola kabla ya hiyo mechi ya nyumbani ambayo Man City alitakiwa kucheza na Atletico Madrid, ambayo tayari City kashatoa sare ugenini, alichokifanya kabla ya hiyo mechi alitengeneza video ambayo ilikuwa ina message kwa ball boys watakao kuwepo siku hiyo kwenye uwanja wa Etihad, ambao ni vijana kutoka kwenye academy ya Man City. Akawaambia kwamba tunahitaji ushindi na nyinyi kwa nafasi yenu kama ball boys mna nafasi ya kuchangia huu ushindi. Kwa namna gani mna nafasi ya kuchangia huu ushindi? Atletico Madrid wanahitaji kupata sare hapa. Kwa hiyo kwa namna yoyote watakuwa wanapambana kupoteza poteza muda uwanjani, ili mradi muda uende, mchezo umalizike kwa matokeo wanayoyataka wao. Sasa nyinyi hakikisheni hamruhusu mazingira yoyote ya upotezwaji wa muda. Maana yake ni kwamba mpira ukitoka basi faster walete mwingine.
Nice.
Hakuna kuruhusu mpira utoke nje, sekunde zipotee. Kwa hiyo akawaambia na wale ball boys wakafuata yale maelekezo ya Pep Guardiola. Mechi ikamalizika kwa Man City kupata ushindi wa goli 1-0, wakaenda mbele katika hatua inayofuata ya mashindano. Kwa hiyo hizi stories zote zinatupa taswira ya kwamba kuna wakati unaweza ukamuhitaji mtu wa kawaida sana kwenye taasisi yako ndiye ambaye asimame na wewe kuhakikisha jambo lako linaenda, kuliko yule ambaye unadhani anaweza akawa ni mkubwa zaidi ndio labda ana hadhi na uwezo wa kukusaidia. Hiyo ndio story yetu ambayo tunahitimisha nayo kutoka kwa Pep Guardiola, na nikukumbushe leo ni usiku wa Ulaya. Usiku wa Ulaya utaendelea tena, Man United akicheza na Bayern Munich, huku na yeye pia akiwa anapambana kusaka nafasi ya ushindi kwenye mechi hiyo, lakini pia akipiga hesabu za vidore kwa wapinzani wake wengine ili aweze kwenda hatua ya mtoano.
Naam, huyo ni Yahya Njenge kutoka Ujiji, Kigoma, 89.3.
Yeah.
Unyama ni mwingi, noma sana.
Hey.
Anaiwakilisha Man U.
Eh?
Yaani vyote vyote tu unakuwa umefeli.
Yaani vibaya vibaya tu.
Yaani sio maisha haya.
Bwana, hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo yuko hapa pamoja na Frida Amani.